Mkoi TV.
Mimi kwa majina naitwa Rashidi Abdalla, ni mzaliwa wa hapa hapa Dar es Salaam na hivi sasa nina miaka 27. Kwanza kabisa ni kushukuru ndugu mtangazaji kwa kuwa wao wanatoa nafasi ya kutusikiliza watu ambao tunakutana na mikasa mbalimbali. Ni kitu kizuri kwa sababu kinakuwa kinaelimisha watu, watu wanajifunza kupitia hii mikasa, na mtu yeyote ambaye anajua maisha ni nini, basi akiwa anasikiliza moja kwa moja anaenda kujifunza na moja kwa moja anajua kuwa maisha yako hivi na yako vile. Kwa hiyo niwashukuru sana na niseme tu kwamba yalonikuta ni makubwa, makubwa sana, kiasi kwamba mpaka sasa hivi nashukuru Mungu, yani hizi ni bila yeye nisingekuwa hapa leo hii. Kwa maana hiyo kwamba mimi tayari nilikuwa nishaingizwa monchwari kabisa, yani kabisa kabisa kwenye friji, lakini ni Mungu tu alisaidia, yakatokea kutokea mpaka nikawa niko salama mpaka sasa hivi. Lakini pia katika mkasa huu watu wataenda kujua kuwa utumbo wa mwanadamu aisee si kitu cha masiara. Yaani utumbo wa mwanadamu ukitoka hivi ghafla hauwezi kuukamata. Yaani unatembea kiasi kwamba yani sijui nifananishe na kiumbe gani ama nifananishe sijui na mnyama gani. Kwa hiyo kupitia hivyo vitu utaenda kusikiliza yale ambayo yamenikuta na naamini utajifunza kupitia hiyo. Sawa, pia chingine wale mabosi pamoja na labda wewe kama ni askari, kama ni mwalimu, kama ni baba wa nyumbani, kwa maana kwamba kama umemwajiri mfanyakazi kwa ajili ya shughuli za nyumbani au shughuli za kiofisi, I say ni mtu wa kumwangalia sana. Yani ni mtu ambaye kama kuna haki yake basi ni vyema ukampatia kwa muda, ama hata ukimcheleweshea lakini aipate. Kitu ambacho kinaitwa dhulma ni kitu kibaya sana, kitu kibaya sana jamani, ndugu zangu. Na hicho ndo kimenifanya mpaka leo hii mimi niwe hapa, niwaelezee namna gani ambavyo dhulma ilinitesa. Dhulma ambavyo ilitaka nipotezee maisha. Kwa hiyo ningependa mnisikilize na mimi mtajifunza kupitia mimi. Kama nilivyosema hapo awali, mimi ni mzaliwa hapa Dar es Salaam, na katika familia yangu tumezaliwa watu wawili tu, na wote ni watoto wa kiume. Mimi ndo mdogo baada ya kaka yangu Abduli Abdalla. Nilizaliwa hapa Dar es Salaam na tukawa tunaishi na mama yetu kama nilivyosema kwamba tulikuwa wawili tu. Baada ya muda mama yangu akawa anaumwa, alipata matatizo, alikuwa anasumbuliwa na figo. Bahati mbaya akaja akafariki. Sasa baada ya kufariki pale, fanya mazishi na nini, walipokuja ndugu ndugu akiwemo mjomba wangu kutoka Tanga, aliamua kunichukua kwa sababu kwanza nilikuwa bado ni mdogo, alafu ukizingatia majukumu, kakaangu bado pia alikuwa ni kijana ambaye bado hajaanza maisha. Kwa hiyo akaamua nichukue mimi kwa ajili ya kwenda kuniendeleza kimasomo. Nilipofika Tanga nikawa naishi pale na mjomba wangu pamoja na shangazi, na alifanikiwa kunipeleka shule. Nikaanza pale Masiwani Sekondari, no, I mean Masiwani Primary. Nikaanza kusoma pale. Nafikiri wakazi wa Tanga watakuwa wanaijua hii shule, ni shule maarufu sana Masiwani. Ni shule ambayo nafikiri hata Mheshimiwa Januari alisoma pale. Kwa hiyo nikaendelea kusoma pale. Mjomba wangu yeye alikuwa anajishughulisha na masuala ya ujenzi, alikuwa ni fundi. Alikuwa ni fundi, alikuwa anajenga jenga nyumba, hivyo ndio alikuwa anajishughulisha sana na mambo hayo. Kwa hiyo nikasoma soma pale, maisha yalikuwa yanaenda hivyo hivyo, ada inapatikana kwa sababu mjomba wangu naye alikuwa na watoto ambao pia yeye alikuwa inabidi ile jukumu, yani ilibidi awaangalie kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nikasoma hivyo hivyo shida shida, lakini nashukuru nikawa na Tunaenda tu madarasa yanabadilika, nikafika darasa la sita. Na nakumbuka nilipofika darasa la sita, mjomba wangu alipata dili la kwenda kujenga. Kuna kijiji kimoja hivi maeneo ya Tanga kule kule, kinaitwa Chongoleani. Nafikiri wakazi wa Tanga hiki kijiji watakuwa wanakijua vyema kwa sababu ni kijiji ambacho kinafahamika. Ni kama unaelekea Mombasa, ukivuka pale Tanga mjini kwa mbele kidogo kule kuna kijiji kinaitwa Chongoleani. Mjomba wangu ndo alipata dili huko la kwenda kutengeneza, nafikiri ilikuwa ni nyumba tu ya kawaida. Basi tukawa tuna, kwa sababu ilikuwa sio mbali na Tanga mjini, alikuwa akipata muda alikuwa anakuja kule, anaangalia familia inaendaje. Kikweli namshukuru mjomba wangu, alikuwa ni mtu wa huruma sana, ni mtu ambaye anajua, anajali familia. Kwa muda wote alikuwa anahakikisha kwamba tunaishi vizuri, hakuna tatizo ambalo linatokea nyumbani. Basi mimi nilikuwa naendelea zangu kusoma, naenda shule, narudi nyumbani. Kipindi mjomba huyo yupo huko kwa ajili ya ujenzi na nini. Baada ya wiki mbili baada ya wiki mbili baada yeye kwenda kule, ikapigwa simu, nafikiri na mafundi wenzake. Kuna rafiki yake alimpigia shangazi, alimpigia akamwambia kwamba mjomba ameng'atwa na mbwa. Baada hapo walipopokea taarifa sasa ikabidi waulizane pale namna gani anaweza akafikishwa kule Tanga, kwa sababu Tanga kule ndio kulikuwa na hospitali ya Bombo. Wakafanikiwa kumtoa mjomba kule, wakamleta kule hospitali. Mimi nilikuwa sijapata taarifa bado kwa sababu nilikuwa zangu shule, lakini nilivyorudi sikumkuta shangazi nyumbani, na nilikuta tu pale watoto wa mjomba, lakini pia walikuwa hawakuweza kuniambia shangazi alikuwa wapi, na mimi pia nilikuwa najua tu labda ametoka tu mara moja. Lakini baadaye jioni shangazi akawa amerudi nyumbani. Kurudi nyumbani kiukweli sikumuona akiwa sawa, kwa sababu shangazi yangu ni mtu mmoja mchangamfu, mcheshi, kwa hiyo hakuwa sawa kiukweli. Na hiyo hali pia ilinipelekea, kwa sababu nilikuwa mdogo, ilinipelekea hata kutomuuliza, yani nilikuwa naogopa. Lakini baadaye akaniambia kwamba mjomba wako amepata matatizo, ameng'atwa na mbwa. Nilishtuka, nikasema sasa yuko wapi? Akaniambia yuko hospitali ya Bombo pale, ndo tangia asubuhi mimi nilikuwa huko. Sema basi tunaweza tukaenda kumuona. Akasema wewe tulia, tutaenda kesho. Basi kweli kesho tukaenda, nikamkuta mjomba hakuwa na hali nzuri, na katika kwa mujibu wa maelezo ya daktari kwamba inasemekana huyo mbwa alomng'ata alikuwa ni kichaa, alikuwa ni mbwa kichaa, na alimng'ata maeneo ya kwenye paja hivi, yani ni kama alimvizia, maana ni maeneo ya paja kwa nyuma huko, ni kama vile alimvizia. Kwa hiyo katika kuongea pale, baadaye mjomba akawa anabadilika, yani hali yake ikawa inabadilika, akawa anaanza kukoroma koroma kama mbwa. Baadaye kama baada ya siku mbili hivi akawa anaanza kubweka kabisa, yani alikuwa anabweka kama mbwa, yani ndugu mtangazaji, yani huwezi amini, yani anabweka, yani jinsi mbwa anavyobweka ndo vile vile yeye alikuwa anabweka. Basi kumbe ile hali ilikuwa ikishafikia pale, kama ameng'atwa na mbwa kichaa, yani ikishafikia hali ile ya kubweka, hapo ni kiukweli unakuwa hauna matumaini tena ya kupona, yani hapo wewe ni mtu wa kufa. Sema kama unavyojua madaktari wanakuwa hawawezi kukwambia moja kwa moja kwamba mgonjwa wenu yani hawezi kupona, huwa wanakuficha. Na kwa kuwa sisi pia tulikuwa tujui, mimi nilikuwa sijui masuala ya kung'atwa na mbwa kama sijui baadaye unakuja unabweka sijui lazima ufe. Na shangazi yangu pia alikuwa hajui, tulikuwa tunaamini kwamba kama walivyosema madokta kwamba huyu mtu atapona tu, atakaa sawa baada ya muda. Baada hapo tukawa nafikiri baada ya siku tatu sasa kupita, ukiacha ile siku ambazo alikuwa anakoroma na kubweka, tukaja kumkuta kuwa amefungwa kitandani na tukapata tahadhari kwamba tusimsogelee kabisa.
Shangazi alikuwa analia sana, alikuwa analia kwa sababu alikuwa haelewi kitu ambacho kinaendelea kwa kweli, kwa sababu mara kwanza tulikuwa naye karibu, tulikuwa tunajaribu kuangalia namna gani tunaweza tukamsaidia, lakini baada hapo sasa tukaambiwa tusimsogelee kabisa. Basi sisi tukawa tuko tu kwa mbali, tunamuona mjomba kule, yani alikuwa kama mbwa, kwa sababu alikuwa anabweka kabisa, anabweka kabisa, yani anabweka kama mbwa. Na hata ile mikoromo yake ilikuwa ni kama mbwa. Tuka tumekaa na shangazi tu, hatujui namna gani ya kufanya. Tuka labda tunajaribu kupiga simu kwa ndugu, lakini pia hatukuweza kupata msaada kwa sababu hamna mtu ambaye alikuwa anajua ule ugonjwa ni namna gani mtu unaweza uka recover. Kwa hiyo tukawa tunashuhudia tu mjomba alivyokuwa anateseka. Kiukweli aliteseka sana, yani aliteseka sana mjomba wangu. Aliteseka, alikuwa anaumia. Yani kiukweli nilikuwa naumia sana kumuona mjomba wangu amesimamisha shughuli zake, anashindwa kuendelea na majukumu ya kifamilia kwa sababu ya magonjwa tu ambayo ni nani tu ambayo huwa yanatokea, naweza kusema kwa mtu yote anaweza akamtokea. Kwa hiyo mjomba akateseka pale kitandani, alikaa muda mrefu. Kazi yake kwake ilikuwa ni kubweka tu, hawezi kuongea chochote. Basi baada ya muda kama miezi mitatu hivi nakumbuka mjomba akafariki. Mjomba alifariki. Tukawa tunafanya tu taratibu za mazishi, na shangazi alijaribu kumtafuta kaka lakini hakuweza kumpata kwenye simu. Basi kwa sababu mjomba hali yake haikuwa nzuri, tukaona tufanye tu mazishi. Majirani walitusaidia wale na pamoja na ndugu zake wa shangazi. Basi tukamzika mjomba. Mimi nikawa naendelea kusoma sasa. Nikaendelea kusoma. Nakumbuka ndo nilikuwa na bado nilikuwa la sita. Bado nilikuwa la sita, nilikuwa naelekea la saba. Basi nikasoma, nikasoma, nikafika la saba, na kiukweli nilikuwa nafanya vizuri, nilikuwa nafanya vizuri darasani. Yaani nilikuwa kama nimefeli kabisa nilikuwa ni mtu wa tano. Lakini namba zangu mimi zilikuwa 3, 2, 1. Sana sana nilikuwa nacheza kwenye 2 na 3. 1, siku moja moja nilikuwa nashika namba 1. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli nashukuru nilikuwa nafanya vizuri na nilikuwa namtia moyo hata shangazi. Na pia mjomba kabla ya kufa alikuwa anafurahia matokeo yangu ambayo nilikuwa nikiyapata shule. Basi nikaja nikumaliza la darasa la saba, kiukweli nilifanya vizuri. Nilifanya vizuri na nilikuwa na uwezo wa kuendelea hata kidato cha kwanza. Lakini baada ya hapo kwamba shangazi alishindwa kuniendeleza kwa sababu hali ya maisha pale nyumbani kiukweli haikuwa vizuri. Kwa hiyo nilifaulu vizuri, ila ndo kama unavyojua ilikuwa ni kipindi cha Mheshimiwa Kikwete. Kulikuwa na gharama ambazo ilikuwa lazima nilipe ili niendelee na kidato cha kwanza, kama magodoro, kama vitu ambavyo vitanisaidia huko shule vidogo vidogo. Yaani maximum ilikuwa kama 370,000 au 80 hivi. Umo kwenye 370,000 au 80. Hiyo hela kiukweli shangazi hakuweza kuimudu. Siwezi nikasema kwamba alishindwa, lakini yani kwamba ilikuwa tu labda alikuwa hataki, lakini hapana, shangazi alikuwa na roho nzuri tu, sema tu alishindwa na hayo majukumu. Basi nikawa tu nimekaa nyumbani, lakini pia nikajaribu kumueleza shangazi labda tumjaribu kaka, tumpigie simu tujue namna gani anaweza akatusaidia, ili kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kusoma. Yaani nilikuwa napenda sana kusoma. Nilikuwa sipendi kukaa nyumbani. Yaani nilikuwa naona kuna vitu kabisa vinapungua. Tukajaribu mara kwanza tulipompigia kaka kipindi cha msiba tulimkosa, lakini kama bahati tulivyomjaribu kwa mara nyingine hii, kwa maana kwamba tujue namna gani anaweza akatusaidia, tulimpata. Tulimpata na tukamuelezea kwanza kuhusiana na msiba ambao umetokea.
Alisikitika sana na akauliza ni kwani ilikuwaje? Tukamwelezea pale kwamba mjomba aling'atwa na mbwa, ikafika kipindi aliteseka akaja akafariki. Na akatueleza kwamba yeye kwa nini alikuwa hapatikani, kumbe alikuwa nani, kaka alikuwa depo, na kama unavyojua kule depo hawaruhusiwi kabisa kutumia simu, hawaruhusiwi kabisa. Kwa hiyo baada ya kumweleza hayo, tukamweleza kwamba huku mimi nimefaulu vizuri, alifurahi, akanipongeza, na pia tukamwambia kwamba kinahitajika kiasi fulani kwa ajili ya mimi kuendelea na kidato cha kwanza. Kaka hakuwa na pesa. Kama unavyojua nani, unaweza ukatoka depo kule lakini bado usio umepata nani. Kwa hiyo kaka pale akasema kwamba nivumilie tu kwa sababu yeye hakuwa na chochote kile. Kama alivyosema kwamba ukitoka mafunzoni kule depo ni mpaka upate ajira. Kwa hiyo bado alikuwa hajapata ajira. Basi kwa hiyo mimi nikawa tu niko nyumbani, yani sikuweza kuendelea lakini kwa kuamini kwamba kaka atapata pesa na shangazi pia atapata kidogo, wataweza kuniendeleza kimasomo. Lakini miaka ikawa inapita tu, mimi niko tu nyumbani, na nikiangalia pale hali ya nyumbani jinsi inavyokuwa, kiukweli ilibidi nijiongeze. Na kwa kuwa mara nyingi kipindi cha mjomba wangu alipokuwa anafanya shughuli zake za ujenzi, nilikuwa mara moja moja nilikuwa niko naye, kwa hiyo nilikuwa na idea fulani hivi ya ujenzi. Nikaanza kujichanganya sasa na watu ambao mafundi ambao wanafanya hizo shughuli. Baadaye nikawa naweza kabisa sasa kufanya hizo shughuli, nikaanza kufanya kama kumsaidia fundi. Baadaye pia nikaja kuaminika, nikawa nafanya kazi nzuri. Kiukweli nilikuwa fundi mzuri sana. Nilibahatika kujenga nyumba nyingi sana pale Tanga. Basi baada ya pale mimi nikamwambia shangazi kwamba naomba niende Dar kwa sababu naamini kwamba kwa shughuli zangu kule naweza nikapata kazi nyingi ambazo zinaweza zikanipush, labda nikajua namna gani naweza nikafanya kujisaidia katika maisha. Basi shangazi yeye hakukataa hilo, isipokuwa tu alinisii na akaniambia kwamba mimi sijakutupa wala usije ukaenda huko na wewe ukanitupa, tu tunawasiliana, chochote kile ambacho kitatokea basi wewe kuwa huru, hapa ni kwenu. Basi nikamshukuru shangazi, nikamwambia tuko pamoja. Baada hapo sasa ndo nikarudi Dar. Kurudi Dar nikawa sasa naendelea na hizo shughuli za ujenzi. Nilianza kupata connection, kuna majamaa fulani hivi nilikutana nao, nikaanza kufanya nao kazi. Baadaye sasa tukawa kama group sasa, tukawa au jamaa walikuwa 8, pamoja na mimi ilikuwa ni tuko 9. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kundi fulani hivi ambalo linajihusisha na hizo shughuli. Kwa hiyo mtu akipata dili huku tunakuwa tunashtuana, tunaenda tunafanya. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya, ni kiukweli ilifika sehemu tukawa tunaaminika sana kwa sababu kazi zetu zilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kufanya fanya hivyo, yani huyu anapata tunaunganishana, huyu anapata tunaunganishana. Sasa kuna siku nilipigiwa simu, kuna jamaa mmoja, sikujua namba yangu alipata wapi, lakini baadaye kwa sababu tu ya ufundi ufundi huu, unaweza kwenda sehemu ukajenga ukaacha namba kwa watu wakagaiana. Pigiwa simu na jamaa mmoja hivi alijitambulisha, jina lake kikweli silikumbuki vizuri. Kwa jina lake kikweli silikumbuki, lakini alikuwa ni mtu wa Kagera kwa sababu lafudhi zake ilikuwa ni za Kihaya. Zilikuwa za Kihaya. Sasa yeye ndo akanipigia simu akanieleza kwamba kuna issue. Yeye alikuwa Bagamoyo, aliniambia kwamba kuna issue kule. Ilikuwa ni nafikiri ilikuwa ni yeye alikuwa ni mtu wa vyama, nafikiri ilikuwa ni mtu wa Chadema. Alikuwa ni mtu wa Chadema. Kwa hiyo kulikuwa na nafikiri zile sijui zilikuwa ni ofisi hivyo kitu kama hicho. Kwa hiyo akaniambia kule kwamba Inahitajika watu waende wakafanye hiyo kazi. Kikweli huko tunapoelekea sasa, ndugu wasikilizaji, ni ndo huko ambapo mkasa mzima ambao ulitokea. Yaani kiukweli dhulma sio kitu kizuri. Yaani sio kitu kizuri kabisa. Yaani kama ulishawahi kufanya hivyo, naamini ulipata matokeo yake, au kama hukupata basi naamini utapata tu, sababu Mungu hawezi kumwacha mtu ambaye anamdhulumu mwenzake. Jasho la mtu haliliwi. Yaani dhuluma ni kitu kibaya sana katika maisha. Na kama unafikiria kufanya dhuluma, aisee, acha kabisa. Kwa sababu yalotukuta sisi sio mazuri kiukweli. Yaani acha kabisa. Popote duniani ukisikia neno dhuluma, yani kaa nalo mbali. Basi baada ya jamaa kunipigia simu, akaniambia kwamba hiyo kazi inahitajika haraka. Ina maana labda kwa miezi, I mean ndani ya mwezi mmoja hiyo imekamilika. Basi sawa, tukawa tumeongea pale, tumeelewana. Watu ambao wanahitaji. Bahati nzuri ilikuwa ndio hivyo kwamba tulikuwa na kundi letu sisi wenyewe, tulikuwa 9 kama nilivyosema. Nikawashirikisha wenzangu, tukafanya utaratibu wa kusafiri na kuchukua vifaa ambavyo labda vingeweza kwenda kutusaidia huko. Tukaanza safari mpaka Bagamoyo. Bagamoyo pale tukampigia mshikaji, kweli akatokea, akajitambulisha ndo mimi, tukawasiliana pale, tukaulizana kwamba hivi na hivi, akamwambia bwana, namba hizi tunazipata kwa sababu nyinyi watu ambao mnatembea, mnafanya kazi mbalimbali, kwa hiyo kazi zenu tunaziona. Kwa hiyo ndio maana tumefanya hayo mawasiliano mpaka tumekutana. Sawa, sisi tukakutana pale, jamaa akaenda kutuonyesha sehemu ambayo tunaweza tukapumzika, kwa sababu ilibidi pale tukae kama wiki 3 hivi kwa ajili ya kufanya hiyo kazi, ilikuwa ni haraka. Akatuonyesha sehemu, akatuambia kwamba tutalala watatu watatu. Kwa sababu tulikuwa 9. Kwa hiyo kulikuwa na vyumba vitatu. Kwa hiyo tukawa tunalala watatu watatu. Na tukawa tunaongea pale mkakati wa kazi kwamba tunaufanyaje na nini, masuala ya vyakula. Kuna mama mmoja akaja pale, tukawa tunaongea naye sana sana, akawa anaongea na mshikaji ambaye alituita pale kwa ajili ya hiyo kazi. Baadaye tu akaja kutuambia kwamba mtakuwa mnakula hapa, na huyu mama ndo atakuwa anawapikia. Kuhusiana na masuala ya malipo hayo, baadaye tutafanya tu mahesabu, tufanye mahesabu vizuri. Sawa, sisi hatukukataa hilo, tukawa tumekubaliana nalo. Mara moja tukawa tunaanza kazi sasa. Baada ya kuanza kazi, ikifika muda wa kula, yule mama anatuletea chakula kama tulivyo. Chakula kilikuwa ni cha maana, yani chakula kilikuwa ni cha maana, yani kana kwamba ni unakula nyumbani. Kama ulikuwa na mke, ulikuwa unajiona kama uko nyumbani, lakini kama hivyo ulikuwa na wazazi wako unaona kabisa kama mimi niko nyumbani, kwa sababu chakula kilikuwa ni kizuri, mchele umesimama vizuri, nazi kama unavyojua kule Bagamoyo, samaki, yani chakula kilikuwa ni kitamu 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 haswa. Na jamaa kwa mujibu wa jamaa, mama alikuwa anasema mama kwa sahani alikuwa anauza 2000. Sababu sisi tulikuwa hatulipi, tulikuwa tunakula. Lakini alikuwa anasema sahani ni 2000. Lakini kiukweli ndugu msikilizaji, kile chakula yani kama ndo huku town huku unauziwa 4000 mpaka 3000, sio kwa 2000. Chakula kilikuwa ni kizuri sana. Basi tukawa tunaendelea kufanya kazi zetu, tunakula, kufanya kazi zetu tunakula. Na ilikuwa kila ikifika siku ya Ijumaa tulikuwa tunapata posho kwa ajili ya kutuma nyumbani, kwa sababu kuna watu wameacha familia huku, wao wanatuma chochote kitu ili mambo yaendelee. Basi tukapiga wiki ya kwanza ile fresh tu, tukapiga wiki ya pili tunaenda vizuri, tukapiga wiki ya tatu. Wiki ya tatu sasa tumeshamalizana pale, tukakutana na jamaa bwana kwamba kazi imeisha, tumekabidhiana vizuri, akatupa chetu. Sasa nikawa kama nimekumbuka hivi kwamba vipi sasa kuhusu yule mama wa chakula sasa ambaye alikuwa anatupikia. Jamaa akasema yule hamna shida, mimi nishamalizana naye fresh. Sema basi sawa, kama hivyo hamna tabu, sababu yani mimi ni mtu wa wasiwasi, yani niko hivyo, ni sijui nimeumbwaje. Naweza nikasema labda malezi ambayo nimekulia nilikuwa ni hivyo. Basi Tukabahatika kupanda nani pale, ilikuwa ni Costa kwa ajili ya safari sasa kurudi Dar. Na huyo jamaa alitupigia simu huyo naye alikuwa anarudi Dar. Sikujua kwamba alikuwa anakaa huku au kule, lakini sikutaka kuuliza hilo. Nilijua tu kwamba tunasafiri naye basi. Basi tukawa tupo kwenye gari, safari ikaanza. Safari inaanza, tunaenda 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 tunaenda. Njiani kuna jamaa mmoja akanipigia simu. Huyu jamaa tulijenga tu urafiki ndani ya hizo wiki tatu, kama unavyojua tena mafundi, afu pia yeye alikuwa fundi fundi, kwa hiyo tukawa tunapeana mawazo, idea na nini. Yeye alikuwa ni wa kule kule Bagamoyo, hatukutoka naye huku Dar, na si kati ya wale watu 9 ambao tuko pamoja. Nikapokea ile simu tukaongea, akaniambia bwana vipi, mko wapi? Nikamwambia sisi mbona tushaanza safari hapa, tuko njiani hapa, tunarudi zetu Dar. Nikamwambia mnarudi Dar? Eh, tunarudi Dar. Sasa vipi, mbona huyu mama hamjamlipa hela yake? Nikashtuka, mama gani tena? Si huyu alikuwa anapika chakula hapa? Nikamwambia huyo mimi mbona nimeongea na mshikaji huko anasema kama kamalizana naye. Mimi huyo sina taarifa zake, yani kama hajalipwa mimi sijui, kwa sababu mshikaji niliongea naye akasema kwamba tayari ashalipwa kila kitu. Kusema aisee, yani mama analia vibaya mno hapa. Yani mama analia vibaya mno. Mama anadai hapa hajalipwa chochote. Kusema sasa mimi sijui nifanyeje. Sema basi kwa sababu mshaondoka hivyo sijui mtafanya nini, lakini mama hapa analia. Ni nikajaribu kufikiria pale namna gani ya kufanya, lakini hata mshikaji, kwa sababu kwenye jinsi tulivyokaa kwenye gari, mshikaji alikaa siti ya mbele kule, siti ya mbele pale karibu na dereva. Kwa mimi nikaa niko nyuma tu kule, sielewi cha kufanya. Ila mshikaji alichoniambia kwamba basi jamaa akawa sasa ananiomba niongee na yule mama kwamba bwana, kama vipi ongea naye hapa. Sasa mimi nikamwambia mimi naongea nini sasa na yule mama? Mimi sina cha kumwambia, yani kiukweli sina chochote cha kumwambia. Bwana wewe ongea naye, mimi nakuomba ongea naye kidogo, labda mnaweza mkaelewana. Basi nikamwambia basi poa, mpe. Akampa. Yani yule mama alipopokea simu aliniambia neno moja kwamba la kwanza kwamba wanangu, mimi nashukuru sana, nashukuru sana, mimi namlilia Mungu, nashukuru sana yani nyinyi mmeamua kunidhulumu mimi, hamjui pesa nimeitoa wapi, hamjui naishi maisha gani. Kiukweli aliongea mambo mengi, aliongea maneno mengi kiasi kwamba nikawa namsikiliza tu, na baada ya hapo simu ikawa imekata pasipo mimi kumjibu wala kuongea chochote, kwa sababu ni kama nilishikwa tu na butwaa. Baada pale sasa nikawa najaribu kupiga simu, kumpigia. Kawa nampigia pale, inaita, inaita, mara kwanza haikupokelewa. Nikapiga tena mara pili, akapokea mshikaji. Nikamwambia basi hebu mpe mama. Naomba mpe mama niongee naye tena. Akampa. Mama akachukua. Nikamwambia mama, kiukweli kabisa hatuna nia hiyo wala hatukuwa na nia hilo, hatukufikiria kabisa iko kitu cha wewe unachosema kwamba sisi tumekudhulumu, isipokuwa yule bosi wetu alituambia kwamba ameshamalizana na wewe. Tena kwa mfano mimi hapa asubuhi, yani kabisa wakati tunaanza hii safari nilimuuliza na nikaongea naye kwamba bwana, vipi kuhusu yule mama? Kwa sababu mimi tabia hizo sina, nimekulia katika misingi ya dini, mimi ni Muislamu. Tena nikamwapia kabisa pale Mungu, nikamwambia wallahi mimi siwezi kufanya hiko kitu, ila huyu jamaa tu alisema kwamba kamalizana na wewe. Kwa sisi tukaanza safari kwa kujua kwamba wewe tayari ushalipwa mama yangu, lakini hatukuwa na nia mbaya yoyote. Mama alichokisema kwamba mimi nashukuru, mimi nitalia na Mungu wangu. Basi baada hapo tukawa tumekata mazungumzo hayo. Nikawa tunajaribu kubadilishana mawazo na rafiki zangu ambao nilikaa nao kwa siti ya nyuma. Nikawaambia hilo, wao wenyewe walishangaa, lakini wakapuuzia tu, wakasema bwana hilo sisi halituhusu, wewe usio. Lakini mimi yani jinsi tu nilivyolelewa nilikuwa tu naumia kwamba namna gani sasa tunaweza tukafanya labda kumlipa na nini, lakini nilikosa majibu kwa sababu tayari tulikuwa tupo kwenye gari alafu tunarudi.
Basi hilo swala tukawa tumeacha sasa kudiscuss hilo swala, tunaongea tu masuala mengine kama unavyojua kuna kwenye gari. Safari ikawa inaendelea. Inaendelea, inaendelea, inaendelea. Tukafika mbele, sijui ilikuwa ni maeneo gani. Sijui ilikuwa ni maeneo gani kikweli, lakini nikasikia mshindo wa ghafla, yani kama kitu kimekatika hivi. Yani ta, yani kilikuwa na sauti, yani kitu kama kimekatika hivi. Baada hapo sasa gari tukawa tunaona kama limepoteza mwelekeo, yani speed ambayo ilikuwa inaenda ikawa kama sasa imezidi, alafu kama inayumba yumba hivi. Samahani kidogo, sio Mafinga, ni Mapinga. Mapinga. Sababu unajua tena mimi nimekulia sana na Tanga huko, kwa hiyo maeneo ya huko kidogo siyafahamu. Ila ilikuwa ni maeneo ya Mapinga. Kwa sasa pale baada ya kusikia mshindo kama kitu kimekatika hivi, gari sasa ndio kawa limekosa sasa nani balance, yani naona kama linayumba yumba. Sasa kupata ule mtafaruku na nini, kujiuliza ni kitu gani ambacho kinaenda, watu wakaanza sasa kupiga piga makelele pale. Gari sasa likawa kama limeenda kupanda mlima, yani limepanda hivi, alafu mbele kulikuwa na mti ni kama mwarobaini hivi, ukaenda ukapiga pale ba! Yani ulikuwa kiukweli ulikuwa ni mshindo, ni mshtuko mkubwa sana. Nafikiri ilikuwa ni naniu, ni baadaye baada ya kupata sasa maelezo, nafikiri ilikuwa ni lilichuma fulani hivi, yani ambalo limesababisha ajali, ni chuma la steering lile ambalo linaenda kuchomekea kwa chini huku linaenda kuunganisha, lilivunjika, lilikatika kwa kati. Kwa sasa ndio ikapoteza mwelekeo, ikaenda kupanda hapo kamlima, ikaenda kupiga sasa huo mti. I say, yani ilipiga ule mti, ile gari ilijikunja. Sasa mimi kama nilivyosema, yani mimi nilikuwa siti ya nyuma. Kwa sasa kitu ambacho nilikuwa nakiona kule mbele ni lile gari kujifinya, kile kioo kimerudi hivi kwa dereva. Dereva anapiga makelele, dereva akawa anapiga kelele pale. Yani kiukweli I say, kiukweli ni ilikuwa ni ajali mbaya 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 sana, mbaya sana. Kwa sababu jinsi nilivyoliona lile gari lilivyojikunja kule mbele. Mimi nilikuwa nimekaa siti ya nyuma huku, siti ya nyuma mkono wa kushoto, nyuma kabisa. Kwa sasa niliona kule gari limejikunja, limejikunja, limejifinya hivi kiasi kwamba wale watu wa mbele nilikuwa siwaoni vizuri. Siwaoni vizuri. Dereva yani ule steering ilikuja ikambana tumbo hivi na kile kiti akawa kabonyea kwa chini hivi. Na ule jamaa ambao alikuwa ndo bosi wetu alitupigia simu huko, alikuwa amekatika hapa kwa kati hapo. Yani kiukweli yule jamaa ni katika watu ambao walikufa vibaya katika lile gari. Ni yule jamaa. Kwa sababu alikatika hapa katikati, yani kwenye kitovu kwa chini hapa na kiwiliwili, alikatika hapa kabisa katikati. Alafu sasa yani cha kushangaza chingine mimi yani ni kama vile nilikuwa kama naangalia TV hivi. Yani ni kama vile Mungu ameneka, yani kwa sababu nilikuwa sijijui kama nimeumia, nilikuwa tu nimekaa hivi naangalia tu maajabu ambayo yanatokea mle ndani. Wale marafiki zangu wote tayari walikuwa wengine wamepasuka pasuka vichwa. I say wengine wamebanwa na viti huku tayari washakufa, yani karibia wote tayari walikuwa wameshakufa. Huyo tu nani huyo bosi wetu huyo ndo alikuwa amekatika hapa, lakini cha ajabu alikuwa anaongea, anapiga makelele, anaomba msaada. Yani hapo ndo nilipokuwa nashangaa sasa, mtu unawezaje kukatika katika kiuno hapa chini alafu unaongea? Sasa ilikuwa ni maajabu sana. Yani nilishindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kina, yani ni kama kuna kipindi nikawa nahisi yani kama mimi naota au yani vipi, yani nilikuwa sielewi kwa kweli, kwa sababu mambo ambayo yalikuwa yanatokea mule na ajali ilivyokuwa jinsi mbaya, na mimi jinsi nilikuwa najiona kama ni mzima, kwa sababu nilikuwa naona matukio yote, kumbe na mimi nilikuwa nimeumia vibaya mno. Mimi nilikuwa nimeumia maeneo ya mbavu, nilikuwa nimevunjika mbavu nne. Kwa hiyo sasa baada ya pale sasa kushangaa shangaa lile gari lilivyopiga pale likawa linarudi taratibu taratibu, likawa linarudi taratibu taratibu, likakaribia mpaka kwenye lami. Karibia pale kwenye lami sasa yule jamaa sasa hapo sasa ndo nikaona sasa vituko.
Naweza nikasema hivyo ni vituko, kwa sababu ni kitu ambacho yani sikuwahi kukiona kabisa katika maisha yangu. Baada hapo sasa jamaa ndo nikaona sasa utumbo sasa umechomoka. Yani ndugu msikilizaji, yani usiombe kukutana na hivi vitu. Yani unaona kabisa kitu kimetoka hivi kinakimbia kimbia, yani kinakimbia, yani mithili ya nyoka, yani utumbo ule, yani jinsi unavyotembea, yani mithili ya nyoka. Na ukifanya masiara au ukamati kwa spidi ambayo unaenda. Sasa ukawa unaelekea maeneo ya huku tulipotoka sasa huku. Maeneo yani kama Bagamoyo hivi. Sasa mimi sijui kilichotokea baada hapo, sijui kama ulifika Bagamoyo utumbo au sijui kama uliishia wapi. Lakini baada hapo nachokumbuka cha mwisho kukiona ilikuwa ni hiko. Baada hapo na mimi mwenyewe nikapoteza fahamu. Kwa baada ya kupoteza fahamu pale nikajikuta baada ya pale sasa nikaja kupata fahamu mimi niko hospitali. Na hiyo ilikuwa ni baada ya siku 3 kupita hospitali, nimetandikiwa drip. Sasa kumbe kilichotokea baada ya pale kupata ajali, kama unavyojua tena vijiji hivi ambavyo vya njiani njiani hivi kwamba kuna watu wanaishi, kwamba ile ajali ilivyotokea pale watu wakawa wanawahi. Kuna watu ambao kweli walikuwa wanatoa msaada, lakini kuna wengine kama unavyojua walikuwa na mambo yao, wanachukua vitu. Kumbe kuna mtu alikuja akachukua simu mfukoni kwangu, akawa anatafuta namba muhimu, kwa sababu mimi shangazi nilimsave kama mama. Kusema kama mama kwa sababu alinilea sana. Kwa sasa akaipiga ile namba ya shangazi yangu huyo wa Tanga. Kuipiga akaambia, bwana, kuna kijana mwenye simu hii hapa amepata matatizo, kuna ajali amepata hapa. Mama akaniuliza wapi, akaambia nani, shangazi akaniuliza wapi, akaambia bwana ni maeneo ya Mapinga hapa Bagamoyo. Sasa shangazi yeye maeneo alikuwa hayajui kiukweli. Kwa akasema sawa, nashukuru kwa taarifa. Kwa alichofanya shangazi yeye akampigia moja kwa moja kaka. Akampigia kakaangu huyo Abduli. Abduli kapigiwa simu akapewa maelekezo pale, lakini alichomwambia jamaa akamwambia kwamba kwa huku huwezi kuwahi sasa hivi, huwezi kuwahi kwa sababu sasa hivi ndo wanachukua marehemu wanawapakia, nafikiri wanawaleta hospitali ya Muhimbili huko, kama sio Mwananyamala ni Muhimbili, kwa sababu wao walikuwa wanaelekea huko huko Dar. Kwa hiyo wameona ni rahisi, pengine ndugu zao wako maeneo ya huko. Kaka alichanganyikiwa sana aliposikia maiti kwamba zinapakiwa, aliamini kabisa na mimi mwenyewe ni moja kati ya hizo maiti. Na kiukweli jinsi tulivyokuwa tunapakiwa, huyo jamaa alivyokuwa anaelezea jinsi tulivyokuwa tunapakiwa ni mizoga tayari, yani wote kana kwamba tumekufa gari zima. Na mpaka nafikishwa pale hospitalini pale, tumefikishwa pale kutolewa maelezo kama unavyojua tena hospitalini mpaka watu wajue ilikuwaje na nini. Ikawa zimepotea pale kama dakika 10 hivi kwamba watu wanaelezea jinsi tulivyokuwa tumewekwa. Mimi nilikuwa chini, yani chini, yani kwamba nilikuwa chini kabisa kule nani ya gari, maiti zilikuwa juu yangu. Lakini nilikuwa sijui chochote, kwa ina maana hata maumivu nilikuwa mimi sipati kwa sababu tayari nilikuwa nishapoteza fahamu. Basi baada ya kutolewa maelezo pale hospitalini, watu wakawa sasa wanaanza kutolewa, kwa sababu wengine kiukweli walikuwa na hali mbaya sana, yani walikuwa wamepasuka vichwa, wengine ndio hivyo matumbo yametoboka toboka, miguu imevunjika. Kiukweli ilikuwa ni ajali mbaya, naweza nikasema ni ajali mbaya sana. Mimi mpaka sasa hivi namshukuru Mungu. Jamani, dhulma ni kitu kibaya. Yani ogopa sana, ogopa sana, usimdhulumu mtu na usikubali yani kwamba hiyo dhambi kuitenda. Yani dhulma ni kitu kibaya sana katika hii dunia. Kwa hiyo sasa baada ya pale kuingizwa monchwari kule, sasa ndo tulikuwa sasa tunapangwa sasa. Yani kama Mungu, naweza nikasema mimi aisee namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu. Baada ya sasa watu kupakiwa pakiwa, mimi nilikuwa niko chini bado. Watu sasa ndo wakawa wanaingizwa kama friji anafungwa. Friji anafungwa. Mimi sasa ndo nilikuwa wa mwisho sasa, ndo nimechukuliwa, nimewekwa kwenye lile dude. Sasa yule jamaa katika kushikashika hivi akanishika kwenye shingo. Kwenye shingo hapa kuna mshipa fulani hivi. Sijui unaitwaje. Ulikuwa sasa bado ulikuwa unaonekana kwamba unafanya kazi.
Yule jamaa akagundua kwamba huyu bado ni mzima. Sasa ni yani naweza nikasema ndio hivyo, kama yani Mungu ni mkubwa, sasa Mungu ni mkubwa, kwa sababu wale jamaa jinsi ninavyosikia wana roho mbaya, wakikuona huko vile wanaweza kukumalizia, lakini yule ni kama vile Mungu alimuongoza. Akawaita pale watu akamwambia huyu jamani mbona bado ni mzima. Akaitwa daktari pale, kweli nikachukuliwa nikaenda kuwekewa drip. Sasa baada ya kuwekewa drip, daktari akaona ile drip inatembea, kwa sababu mtu ukifa kama ukiwekewa drip ile drip haiwezi kukuingia, inakuwa imesimama. Sasa hiyo drip ikawa inatembea. Daktari akasema kweli huyu ni mzima. Sawa, ile drip ikawa inatembea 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 hivyo, nikawa nimekaa pale. Baada ya siku tatu, baada ya siku nafikiri siku tatu au mbili hivi kutoka pale, sasa ndio nikawa naanza kufanyiwa matibabu sasa. Kufanyiwa matibabu kwa sababu hizo mbavu zangu, kwa sababu ilipigwa x-ray nikaonekana mbavu zimevunjika 4. Kwa hiyo nikaanza matibabu pale taratibu taratibu. Kaka ndio hivyo naye yani kaka alikuwa tayari ashakata tamaa. Lakini baada ya kufuatilia fuatilia akagundua kwamba kweli na mimi nilikuwa bado niko hai. Anapambana kwa vyovyote kuhakikisha kwamba ndugu yake narudisha fahamu na narudi katika hali yangu ya kawaida. Kwa hiyo nikaendelea pale na matibabu, nikaendelea pale vizuri, nikaanza kurecover sasa, nikaanza kukaa vizuri. Yaani kiukweli kitendo cha mimi kukaa ilipita kama wiki mbili tatu hivi kwa kuweza kukaa hivi chini. Tena kukaa yenyewe ilikuwa ni kuegemea tu kitanda hivi. Nilikuwa nimeshikwa tu na butwaa, sielewi, yani kiukweli nilipoteza fahamu, sielewi kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Nilikuwa tu najiona hapa niko hospitali, nilikuwa najua hii ni hospitali. Nilikuwa najua hawa ni wagonjwa, naona madaktari tu wanapita. Lakini baadaye sasa kaka ndo akaja akanielezea ni namna gani mimi nimefika pale na kitu gani ambacho kimeweza kutokea. Na katika kurudisha kumbukumbu zangu nyuma nikakumbuka kwamba nilienda Bagamoyo kwenda kikazi, lakini pia nikakumbuka kwamba tulitoka kule tulikuwa ule mama tulikuwa tujamlipa hela yake, tukawa tumeongea naye kwenye simu. Kwa hiyo naweza nikasema sawa, inaweza kawa ni ajali, lakini kiukweli mimi nafikiri ni kitu ambacho kimetukosti ni ile dhuluma ambayo imetendeka kwa yule mama. Ndio hivyo, mimi nikawa nahisi tu ni hiyo dhuluma ambayo imetendeka kwa huyo mama. Lakini baada ya muda wale jamaa mafundi wa kule Bagamoyo, akiwemo yule mshikaji alionipigia simu ambaye nilijenga naye urafiki, alikuwa anaitwa Yasini, akiwemo Yasini, walipata taarifa kwamba hawa jamaa ambao walikuwa wanarudi Dar mafundi walipata ajali. Kwa hiyo wakafanikiwa nao kufanya safari, kwa sababu tuliishi nao tu vizuri, wakafanikiwa nao kuja huku. Sasa jamaa nimekutana naye amekuja kwa hospitali kunicheki Yasini, ananiambia yani alikuwa anajua mimi mwenyewe nimekufa. Sasa nililia sana alivyoniambia hivyo, kwa sababu kiukweli nilikumbuka ajali jinsi ilivyotokea na namna jinsi nilivyokuwa. Ilikuwa kweli ni mimi mtu wa kufa, na nikakumbuka mpaka nilivyoelezewa kwamba nimeingia kabisa mpaka kwenye friji karibia kufungiwa. Ilikuwa imenisikitisha sana, nikawa nalia pale. Jamaa akaniambia usijali, ndo hali ya maisha, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa yote ambayo ametokea. Na akasema kwamba yani mpaka anafika pale hospitali ni kwamba alizika wanane, yani alibahatika kuzika mama au marafiki zangu 8. Kwa sasa akawa anajiuliza huyu jamaa wa 9 yuko wapi? Baadaye sasa ndo akawa taarifa huyu jamaa hajafa, huyu jamaa yuko hospitali. Sasa na ule jamaa ana moyo sana, kwa sababu wale marafiki zangu wengine hawakuzikwa hapa hapa Dar, wengine walizikwa Morogoro, lakini jamaa yani sijui, yani unajua watu kama hao wapo duniani. Akawa anatumia nauli yake, anaenda huko anazika. Alifanikiwa kuwazika wote 8. Ila sasa akawa anajitahidi kujua kwamba huyu mmoja yuko wapi. Baadaye sasa ndo akapata taarifa kwamba huyu jamaa yuko hospitali, na akajua kwamba huyu jamaa ndo huyu jamaa ambao kidogo nilikuwa zinawiva naye. Basi akaja pale, tukawa tunaongea, akaniambia bwana, yule mama Baada ya kuongea naye pale, ili swala alimkabidhi Mungu, alilia na Mungu, na niliongea naye sana yule mama. Yasini sasa ndo alikuwa ananiambia kwamba alikuwa anaongea na yule mama, akawa ananiambia kwamba yeye hakuwa na pesa yoyote mfukoni, labda kwenda kununua hiyo michele, kununua labda samaki. Yeye alikuwa anaenda kukopa kwa kuamini kwamba mwisho wa siku hela yake itarudi. Na maisha yake kikweli hayakuwa maisha mazuri, alikuwa tu maisha ya kawaida tu, maisha kama tunavyojua tena maisha yetu ya kuganga na njaa. Kwa hiyo alikuwa anaamini kwamba anafanya kazi, mwisho wa siku atapata malipo yake na kufanya malipo yeye huko alipokopa na nyingine kumsaidia katika maisha yake. Kwa hiyo kitu ambacho kilimuuma ni hicho kwamba aliingia katika madeni ambayo hakuyatarajia, kiasi kwamba kumpa ugumu naye katika shughuli zake, kwamba kutafuta pesa kwa ajili ya kulipa deni ambalo aliamini kabisa kwamba angelipwa na yeye angefanya tu malipo huko. Kwa hiyo yeye ili swala Yasini jinsi alivyoniambia kwamba mama alisikitika sana na muda wote alikuwa anamtaja Mungu. Kwa hiyo ina maana Mungu alisikia kilio chake, na ndio maana nasema jamani, dhulma sio kitu kizuri. Yaani mtu akisononeka na akamshtakia Mungu kwamba umemdhulumu, akawa analia, aisee, Mungu hawezi kukuacha salama. Yaani lile chozi la ule mtu au yale maumivu yake yatalipwa tu. Yaani yatalipwa tu. Yaani kama umemdhulumu mtu, jitahidi, yani uwe bosi, uwe mheshimiwa gani, yani uwe sijui askari, yani uwe mtu wa aina yoyote. Yaani hata mtoto sio kamdharau. Yaani kama umemdhulumu basi hakikisha kwamba unampa haki yake. Dhuluma sio nzuri jamani. Mimi dhuluma ingeniondoa duniani, lakini nashukuru sikuwa na lengo hilo la kumdhulumu mtu. Sema ndio hivyo, yule bosi wetu alifanya, naweza nikasema alifanya dhuluma, kwa sababu nilimuuliza kabisa, mama vipi, lakini akasema kwamba amemalizana naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kingekuwa kimeniondoa mimi duniani leo, nisingekuwa hapa. Mimi kwanza kwa kunipa nafasi ya kuelezea kitu ambacho kimenikuta. Kiukweli huwa nikielezea hivi huwa najihisi faraja, kwa sababu naamini naenda kuwafunza watu au nawapa watu tahadhari kwamba wasifanye hiyo dhuluma ambayo mimi labda imenikuta na ikanisababishia hayo matatizo. Kiukweli ni kama chuo, yani ni kama chuo ambacho unapata kujifunza mengi ambayo yataenda kukusaidia wewe katika maisha, kwa sababu haya ambayo yanatokea sisi na kuja kupata nafasi kuelezea hapa ni maisha hayo hayo ambayo tunaishi mtaani, ni hayo hayo. Kwa mfano kama mimi ni maskini, ni mtu wa kawaida tu, ni mtu wa kawaida kama nilivyoelezea story yangu, yani hivyo ni mtu tu wa kawaida, sio kwamba eti ni nani na ni mtu wa kawaida. Sema yamenikuta au ya kunikuta, kwa sababu kwa hiyo wewe mwenyewe pia huko inaweza kukukuta. Kwa hiyo kupitia sasa ripoti ya leo kuna vitu vingine unaweza kujifunza ukaepukana navyo, kwa sababu unajifunza hapa, unaamini kwamba hiki kilichomtokea mwenzangu, basi mimi ngoja nipite njia hii ili mambo yaende vizuri. Yaani kiukweli ripoti ya leo EFM nawashukuru sana kwa kunipa hii nafasi. Ni nafasi ambayo kidogo mtu ukielezea mambo yako kidogo unajihisi kama vile uko huru. Yaani leo kesho natamani nikutane na ule mama nimuombe hata msamaha, lakini nisifiche, naogopa hata kupita ile barabara ya Bagamoyo. Naogopa, lakini naamini atakuwa amenisamehe na Mungu pia atakuwa amenisamehe, kwa sababu sikudhamiria kumdhulumu yule mama. Kwa hiyo ushauri wangu kwenu, kama wewe ni bosi umeajiri watu maofisini, basi hakikisha kwamba unaenda nao sawa, wanafanya kazi vizuri, unawalipa haki yao. Kama wewe ni mama ntilie, una madada zako, dada za kazi, dada wa kazi umewaajiri hapo, basi hakikisha pia unawapa haki yao. Yaani hata kama ni ndogo wape, yaani ni chao. Yeye mwenyewe ataridhika na atajua kwamba hii nimepata kutokana na kazi ambayo nimefanya. Kama wewe ni askari, sio kama ni mwalimu, yani kwa sababu hata vitabu vyetu vya dini vinasema, Biblia inasema, Qur'ani inasema kwamba mtu atakula kwa jasho lake. Sasa hilo jasho la mtu unalilaje wewe mtu ambaye hujafanya hiyo kazi? Kwa mfano kama yule mama maskini alikuwa anafanya kazi, alikuwa anapika chakula, alikuwa anaumia na moto, chakula kizuri tukawa tunakisifia hivyo, na kilikuwa on time, yani ikishafika tu ule muda tumemaliza kazi zetu, kweli chakula kinakuja. Yaani alikuwa anajituma kiasi kwamba alikuwa anajua mimi hela yangu ipo. Kwa hiyo alipoteza muda wake, alipoteza nguvu zake hivyo. Afu kiukweli alikuwa tu ni mzuri, hakuwa na matatizo yote, tulikuwa tunacheka naye mpaka wengine wakawa wanamtania mama mkwe, mama mkwe. Kwa hiyo Ni mtu ambaye alijitoa kwamba nafanya kazi hii kwa mikono yangu, kwa jasho langu, nitakuja kupata pesa yangu. Lakini mwisho wa siku imekuwa sivyo ndivyo. Kwa hiyo nawashauri, yani nawasisitiza sana jamani, dhuluma sio kitu kizuri popote duniani uendapo. Usimdhulumu mtu. Mimi naogopa kumdhulumu hata nani, nikimwona hata paka hapa sio ana samaki, naogopa hata kuchukua. Yaani hiyo kitu tayari ishanikaa katika maisha yangu. Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu na nyinyi, hiyo kitu ikae kwenye kichwa chenu, msimdhulumu mtu yoyote, uwe mwanasiasa, yaani uwe mtu yoyote ule mwenye wadhifa wowote, usimdhulumu mtu. Dhuluma ni kitu kibaya sana katika maisha sana.
Okay. Asante sana brother, na pole sana kwa aliyokukuta.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana.
Mkoi TV.